Mimi sijaoa.
Wewe umelelewa na baba na mama au umelelewa na mama tu?
Nimelelewa na mama tu.
Na mama.
Yeah.
Inasemekana watu waliolelewa na mama zao hawawezi kuwa wanaume wazuri au wachumba wazuri au baba wazuri kwa sababu mama zao wamewalea kimayai mayai na waliwafundisha kwamba mwanamke asifanyiwe hivi, mwanamke asifanyiwe. Kwa ile sumu waliojazwa na mama zao wanakuwa wanaenda kuwa sio wanaume wazuri au baba wazuri au wachumba wazuri. Wewe kama kijana ambaye umelelewa na mama unaliwekaje hili?
Sio kila anayelelewa na mama anakuwa amelelewa kimayai mayai.
Ona sasa, wewe mwanamke unalazimishwa wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua Utakijua.
utakijua. E bwana, hii ni usichokijua utakijua. Tuko Mbezi Kimara Baruti. Niko saluni hapa. Mama yuko kazini, mabinti zake wako kazini pia. Watu wanasuka, wanapendeza, ma weekend vitu kama hivyo na nini na nini na nini. Hii ni QTV. Niko na warembo wazuri wazuri wazuri. Eti huyu naye jamani anafanya kazi. Usitaki ukae nyumbani tu wewe uletewe.
Kwa nini niletewe?
Si ni mzuri?
Hapana.
Upo poa lakini.
Niko poa.
Katika usichokijua utakijua, maneno ni mengi. Watu wanaongea vitu vingi. Wanasemaje? Kijana aliyelelewa na mama yake tu, yani kijana wa kiume, mara nyingi hawezi kuwa mume bora au mchumba bora au baba wa watoto bora. Yani akilelewa na mama yake tu anakuwa hayuko sawa katika kuwa mume au mchumba wala baba. Unafikiria ni kwa nini, au kuna ukweli wote kwenye hili?
Sio kweli. Sio kweli kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu katika malezi mimi nachoamini ni kwamba mama ndo analea kila kitu. Baba kuna muda anakuwa hayuko busy na watoto, anaamini yeye ni mtafutaji tu, lakini sio mtu wa kutafutia, sijui kukaa kumfundisha mwanae. Lakini kijana akilelewa na mama, mama ndo mtu ambaye anatoka nyumbani kwao anamfuata mmewe. Kwa hiyo atamlea mwanae katika maadili ambayo siku akija kuoa mke, huyo mke atakuwa ni mke bora. Na yeye atahudumia bora, yani atahudumia familia yake vizuri. Ndio ninachoamini mimi kwamba mwanaume analelewa na mama tu ni mwanaume mzuri.
Mbona sasa wakaka waliolelewa na mama wao wamekuwa wakichezea wanawake sana?
Sio kweli.
Kweli?
Sio kweli kabisa.
Nasikia wanamsikiliza mamao tu.
Sio kweli. Hamna. Labda anaweza akawa anamsikiliza mama yake sana kwa sababu anakuwa anaona kuna vitu mama yake alivipitia.
Yaani upendo wa huyu kaka unakuwa kwa mama tu. Yaani mama yake haambiwi kitu, lakini mkewe sijui mtoto hajali sana kuhusu watu wengine, anampenda sana mama yake.
Sio kweli. Sio kweli.
Kweli?
Sio kweli kabisa.
Mbona hata kwa baadhi ya mastaa ambao wamelelewa na mama zao, tukiangalia ni watu ambao hawadumu kwenye mahusiano yao, mara nyingi wanawapenda sana mama zao.
Kwa mfano, labda mimi naweza kusema kwa mwanamke ndo atakuwa anaona kama kuna wivu fulani. Mimi labda niwe na mpenzi wangu kalelewa tu na mama yake. Kuna time yule mpenzi wangu atakuwa close sana na mama yake, mimi nitaona wivu. Lakini kama mimi mwanamke nitaelewa kwamba huyu amelelewa na mama yake, kwa hiyo anahisi akimwacha mama yake, mama yake atapitia shida, ndio maana yuko close na mama yake. Mimi nahisi ni sisi tu wanawake tunatakiwa kuwa tunawaelewa hao watu, lakini ni watu wazuri.
Inawezekana kuwa karibu na mamako hamna shida, lakini wanaonekana kama hawajali. Yaani ni kwamba ukiachana naye bwana, kama tunaachana tuachane.
Hamna, wanajali.
Alafu anadeka
Ni kawaida, lakini wanajali.
kila kitu mama, basi ngoja tumuulize mama.
Hamna, sio kweli. Sio kweli.
Mama eti mpenzi wangu anasema sijui nini nini, zinakuwa nyingi kweli.
Sio kweli. Sio kweli.
Alafu nasikia ni wanapenda sana kulelewa.
Mimi sijui hilo swala, lakini sio kweli.
Ushe kumdate mkaka ambaye amelelewa na mama yake tu. Ehe, tuambie ndugu shoga yangu anakuwaje?
Hamna, anakuwa tu very caring, humble, waelewa, yani hivyo waelewa sana. Kuna mambo binti unapitia ukimuelezea anakuwa rahisi kukuelewa, tofauti na hao ambao wamelelewa sio na baba yao, wanakuwa sio rahisi. Kuna muda uweza ukamwambia akahisi kama unampanga tu.
Mbona mimi ma girlfriend zangu wote ambao nishakuwa nao wananiambia gani mtoto wa mama bwana, wewe hatuwezani. Yaani design kama naonekana sijali hivi au
Hamna, hizo si ni kauli tu za mtaani.
Ni kawaida.
Si mpaka anasema hivi sana, naona labda kuna weakness somewhere.
Na hiyo ni kitu imezoeleka tu. Ni kama mtu anakusalimia mambo, ndio hiyo kitu, wewe mtoto wa mama, ni kawaida.
Kwa hiyo unawaambiaje sawa na watuhumu watoto ambao wamelelewa na mama zao tu wa kiume kwamba hawatimizi majukumu yao na wajibu wao kama waume au kama wapenzi au kama baba?
Mimi nachopenda kuambia jamani, wakaka ambao wamelelewa tu na mama zao ni wakaka wazuri sana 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 sana. Kwanza wanajali, waelewa, hawaforce mambo hivyo, waelewa tu, wanajali pia, wanaelewa vitu ambavyo wanawake tunapitia. Ni rahisi ukimwelezea jambo lako kukuelewa. Kwa hiyo tunatakiwa tu yani like tuwaelewe, pia tuwe karibu nao sana.
Anasema kwamba wanawake ambao wanaume ambao tumelelewa na mama zetu tu, kwanza ni waelewa, hatuforce mambo. Yaani hapo kwenye kutoforce mambo hapo nimemuelewa sister kweli, sisi hatuforce mambo. Yaani tukiambiwa kitu kama unataka sawa, kama hutaki sio ving'ang'anizi, tunaelewa. Pia tunawaelewa sana wanawake. Sasa kwa maana hiyo tunaonekana labda tunadeka hivi. Sasa ni hali gani ambayo unapitia sasa, ile furaha unayopitia tushare kuwa na mtoto ambaye amelelewa na mama, kuwa na mtoto wa mama, tuliweki hivyo.
Swali gumu kidogo.
Nasikia wako wiki
Weak how?
on bed.
Sio kweli.
Really?
Sio kweli kabisa.
Kwako vizuri.
Hey, wako tu kama watu wengine jamani.
Anasema bwana nimechoka tulale labda kesho tena.
Mimi sijui.
Nasikia anasemaga hivyo.
Mimi sijui.
Unadeka.
Sio kweli bana.
Au mnaongea mama ananipigia, sio niongee na mama. Alafu kwenye mazungumzo ile shanoga ile mama ananicheki. Nataka ongea na mama yake kwanza.
Sio kweli.
Mko bize naye akamwambia nataka niongee na mama. Hawamaliziagi mama. Sema ananipigia.
No. Au wanajiendekeza tu. Sijui maana nipigia wanajiendekeza.
Ngoja niongee na mama.
Sio kweli.
Kweli? Au anakwambiaje? Au nazina anakwambiaje? Hizi boxer zangu sasa hivi zishachoka.
Ni
Mama muda mrefu hajanichukulia boxer.
sasa hao sio watoto wa mama. Au unaweza ukasema bali wale watoto wa kishua mboga saba.
Hamna. Unakumbuka nakumbuka kuna siku moja msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz alisema mimi boxer zangu zote ananichukulia bi mkubwa. Yule pia ni mtoto wa mama, kalelewa na mama. Aliongea kabisa public akasema yeye nguo zake zote boxer zake ananunuliwa na bi mkubwa wake, ni mtoto wa mama. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu cha kawaida. Even me, hata mimi sijawahi kununua boxer mimi. Mamangu ndo ananileteaga.
Sasa huyo ni mama na mama, lakini sio kwa mama wote. Kwa mfano mama Uswahilini hawezi kufanya kitu kama hicho. Eti ma sijui nini nini. Hao ndio wanafanya watoto wao wawe majasiri, wanapita kila sehemu kwa sababu ya mama.
Hivi unajua kwamba mtoto akiwa na baba yake na mama yake, kama ni wa kiume kuna vitu anamwambia baba yake, kuna vitu anamwambia mama yake.
Mama.
Lakini akishakuwa vile bi mkubwa si analeta kila kitu, unakuta labda shati imechanika, ndio anajua ni from huko chini. Kwa mpaka unakuwa vile vitu vinanunuliwa.
Kwa upande wangu mimi sijawahi kupitia hicho kitu. Kwa hiyo nasema sio kweli kabisa.
Au alikuficha.
Sio kweli kwa sababu sio kweli, ya sio kweli. Siwezi kuongea kila kitu ila sio kweli.
Hawezi kuongea kila kitu. Hapo sasa. Kwa hiyo kuna vitu namfichia.
Hamna, sio kweli. Kwa sababu yeye mwenyewe anajitafutia na kazi yake, kwa anatafuta mwenyewe, anamlea mama yake. Yaani kipindi cha mama yake kumlea yeye kimeisha. Sasa hivi ni wakati ya yeye kumlea mama yake.
Sasa bado uko naye kwenye mahusiano?
Ndio.
Unampenda sana mwenzangu.
Sana.
Kwa hiyo ndoa ipo. Ndoa tunayo.
Tunamwomba Mungu.
Ndugu yangu unaonekana unapenda wewe. Yaani unaonekana unazama mazima. Wewe umempenda sana huyu jamaa.
Sasa hapo mbona kama ni unalazimisha niseme ndio, lazima mazima? Hamna.
Mpenda kawaida.
Mahusiano ni maelewano tu. Unaweza kukuta vitu unavyovipenda, I love you.
Tunachotaka. Mrefu fulani, hana matege kama mimi. Maana ile tege langu shoga yangu. Hata nikitembea kama narudi kweli hivi nipendwe. Sio kweli.
Sijaona hayo matege yako.
Nayo utayaona. Yaani nikitembea kama napinda hivi. Alafu na ufupi fulani hivi. Kweli. Jamaa atakuwa mrefu fulani hivi amenyoka. Mtoto wa mama mwenyewe umempenda.
Jamani, hata si watu wa mama tuna haki ya kupendwa jamani. Binti kampenda mtoto wa mama na wako fresh. Nyie mnaotuambia kwamba sisi hatujali, sijui tunadeka, kila kitu tunamwambia mama, hatuwezi kuwa baba wazuri, hatuwezi kuwa wapenzi wazuri, tunanyanyasa wanawake kwa sababu mama zetu wanatufundisha sana kuhusu wanawake. Mwanamke ana hiki, mwanamke ana hiki, usimfundishe mwanamke hiki, usimwonyeshe mwanamke hiki. Kwa hiyo tunakuwa tunajali, yani tunakuwa tunaishi kwa hofu sana na wanawake kwa sababu tunaambiwa sana kuhusu wanawake. Jamani, mnatuchukulia vibaya. Mabinti ndio hawa wanatoa ushuhuda kwamba sisi tunapenda sana. Alafu kikubwa hatufosi vitu. Yaani tunaomba, tunazungumza. Hutaki tunakula kona. Bado tuko hapa, niko na dada mkubwa. Dada mkubwa. Dada mkubwa, dada mkubwa, dada mkubwa, dada mkubwa. Mambo dada.
Poa za kwako.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Lucy hapa ndio bosi.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Ujue mama anapenda sana wanawake wajitume, wafanye kazi, na unafanya kazi. Kwanza jipongeze mwenyewe.
Kwa kweli najipongeza sana. Mimi ni mama, unajua eh? Mimi ni mama. Kuna baadhi ya vitu kwa unauliza hapa vilikuwa vinanigusagusa namna fulani hivi. Umeelewa? Mimi ni mama ambaye niko single, nalea watoto zangu mwenyewe, nasomesha kupitia kazi yangu hii hapa. Nimeifanya hapa.
Hongera sana.
Asante.
Mama, wewe unalea watoto wako. Una watoto wa kiume?
Wa kike.
Sasa kuna hii kasumba kwamba watoto wa kiume waliolelewa na mama,
Pia na mtoto wa kiume na.
una mtoto wa kiume. Sasa inasemekana sasa nyinyi mkishatulea wenyewe mnatufanya tunakuwa wadhaifu kiasi kwamba hatuwezi kuwa baba wazuri wala waume wazuri kwa wake zetu.
Hapana, sio kweli. Unajua kwenye malezi mama ndo anayelea mtoto eh? Yaani mfano mimi siwezi kumfanya mtoto wangu mimi akawa ni mtu ambaye yani hajielewi. Unajua mtu anayefanya hivyo ni yule ambaye hajielewi. Namfanya mtoto wangu ajielewe kwamba kuna leo na kesho. Leo nipo, kesho sipo. Umeelewa? Unaweza ukanitegemea mimi na kesho ukamtegemea mtu mwingine. Kwa mfano mimi hapa nalea watoto wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikimfanya yule mtoto awe ni mtoto ambaye lezi lezi sana, itamgharimu baadaye pia inapokuwa mimi sipo. Kwa hiyo namfanya awe strong, afanye vitu vyake mwenyewe, ajue namna ya kujitegemea, ajue namna ya kujitafutia, kwa sababu baadaye pia ataitwa baba, ataitwa mume. Unapoenda kuitwa mume au baba, lazima usimame kama baba, usisimame kama ni mtoto ambaye umelelewa na mama yako, ikaonekane mama yako amekulea vibaya, kwamba usikalelewa na mama yake bwana, ndio maana iko hivi. Lakini si mimi, sijui mama wengine, najisemea mimi yani. Haiwezi kuwa hivi.
Sasa inaonekana kwamba eti nyinyi mnatudekeza, yani ile nia yako ni nzuri, lakini kama mnatudekeza, mnatufanyia vitu vingi sana, mwanangu hiki, alafu mnatoa kodi sana. Mwanamke usimwambie kila kitu mwanangu. Mwanamke ni mtu mbaya sana. Mwanamke kwa hiyo tunakuwa tunawajua wanawake sana. Kwa unakuta mwanamke amesema tu kitu kwa nia njema, lakini kwa sumu na mafunzo niliyopewa na mama naona huyu ananipiga huyu.
Wazazi kama hao, huyo mama anakuwa sio mama mwema kabisa kwa mtoto wake, yani sio kwa mtu mwingine, kwa mwanae mwenyewe alomzaa, kwa sababu unapoenda kumwambia mwanao kwamba wanawake sio watu wazuri, sio nini, usiwafanyie hivi, akumbuke pia ni mwanamke. Umeelewa? Ukiwa wewe mwenyewe pia ni mwanamke, kwa fikiria na yule mwanamke mwingine ambaye unamwongelea vibaya kwamba usimfanyie mwanamke hivi, sio nini nini, usimwambie kila kitu mwanamke wako. Unakuwa unamkosea mtoto wako. Unamfanya kuwa baba akawe ni baba ambaye ni single. Ataoa leo, kesho ataacha, kwa sababu tayari mamake kuna vitu ambavyo kishamfundisha kwamba usiwe hivi mwanamke, sijui nini nini. Kwa hiyo ataishi maisha yale ambayo tayari umeshamfundisha wewe. Lakini ukimfanya akawe baba, atakuwa baba kabisa mzuri tu ambaye atalea watoto zake vizuri, atamlea mke wake. Unajua mke ni mtoto kwa baba, kwa mume. Atamlea mke wake vizuri, ataishi naye vizuri, wala hatuwezi kumwekea mipaka kwamba mamangu mbona aliniambia hivi. Mbona mamangu aliniambia mwanamke usimwambie kila kitu, umfiche hichi, umfiche hichi. Jichukulie wewe kwanza. Wewe ambao unamlea mtoto wako wewe peke yako, hauko na baba yake, yani uko wewe peke yako. Leo haupo. Yule mtoto ambaye umemfanya aishi hivyo, kesho anabaki mwenyewe. Unamfanya aishi maisha gani? Magumu sana, mabaya sana, ambayo si mazuri. Kwa mimi ni hivyo yani. Mtoto wangu mimi lazima aishi katika misingi ambayo ni bora zaidi. Akawe baba wa mfano, akawe mume wa mfano kwa mwanamke wake. Asiende kuwa ni mume ambaye ameoa mwanamke akawe ni mtu wa kuishi kwenye mipaka kwamba mume wangu mama yake amesema, mume wangu mama yake sijui itakuwaje, au mama yake akija hapa mimi tena sina nafasi kwa mume wangu. Jambo ambalo Si sahihi na wala sio nzuri kabisa kwenye maadili ya Kitanzania na malezi yetu sisi wanawake.
Jamani, iko hivi. Binti huyu hapa sio mkubwa sana, singomaza fulani hivi ambaye bado yuko strong, mzuri, ana sauti nzuri, ana confidence, analea watoto wake mwenyewe. Anasema anatengeneza mwanamume ambaye atakuwa mume bora, baba, kwa sababu anajua changamoto za kulea mtoto bila nani? Bila baba. Kwa hiyo hawezi kutengeneza mtu ambaye ataenda kuwa tena single father, yani ataoa na kuacha. Mimi nafikiri hapa ni kama niko nyumbani nikiongea na wanawake ambao ni masingo maza, nafikiri kama naongea na mamangu fulani hivi, kwa sababu mimi mwenyewe nimelewa na mamangu peke yangu. Watu wanatuita watoto wa mama, sisi tunadeka, hatujali, tunaaga sana kwa mama. Yaani kila unachoambiwa, wewe ni mcheki mama, wewe mcheki bi mkubwa. Bi mkubwa alisema sio vizuri. Oya, mimi nachelewa sasa hivi, ngoja nirudi kwa bi mkubwa. Yaani umeenda ghetto kwa demu wako afu unakaa kana bi mkubwa sasa hivi atakuwa ananisubiria. Hatuko hivyo jamani. Na Bishosti hapa mama yangu wa hiari, huyu hawezi kunizaa, huyu ni dadangu bwana. Dadangu fulani hivi amethibitisha hilo. Sasa dada, waambie sasa walimwengu wanaosema kwamba nyie mnachotaka kufanyiwa na wanaume zenu, yani kile kitu ambacho wewe ukikaa na mtoto wako hakimu unamwambia unaona babako hivi, unaona babako hivi, ukija kumuona mwanao anafanyiwa, anamfanyia mke wake, unakuta
Imetokea tu tumepeana tu, ndio hivyo, si unajua tena ile. Ehe. Nimelea mtoto peke yangu toka akiwa
mwanzoni anatoa matumizi, anataka kutoa matumizi yake hutaki.
toka mwanzo.
Akitaka atoe matumizi, yani baba anataka kutoa matumizi, mama anasema labda unioe au tuwe tuishi wote.
Hapana. Huwezi kumlazimisha mtu akuoe. Unajua kuolewa ni zamana. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu akuoe kwa sababu mlivyoanza mapenzi yenu, mlikuanza mlielezana bei za kuoana. Inategemea mlikubaliana vipi. Kama hamkubaliana bei za kuoana, mkakutana tu mkafanya mambo yenu, afu mwisho wa siku mkakuta mtoto si nini nini. Kwa hiyo inabidi ukomae, ufight mwenyewe. Siku ikitokea baba anakuja analeta matumizi ya mtoto, pokea mtoto wake. Yeye baba ndo amue, au nyinyi wenyewe mkae chini mkubaliane, bwana au sisi tuoane au vipi? Baba akikataa huwezi kumlazimisha.
Unajua kuna wadada ambao akishafuatwa na mwanamume kwenye akili yake akishaona huyu kaka huyu lazima anioe. Anaona kabisa mahusiano kama hayana nguvu kwenye kuelekea kuoana, anasema ili anioe acha nimzalie. Sasa wale huwa ndo wanasumbua. Ongea nao mabinti zako hivi.
Ni mbaya sana. Yaani hiyo kitu ni mbaya. Yaani kama kuna binti anaweza kusikiliza hii kitu, ni mbaya, ni mbaya kumlazimisha mwanaume akuoe. Yaani ni mbaya mno. Unapoenda kumlazimishia mwanaume akuoe hataki, alafu unaamua kujibebesha mimba kwa makusudi. Jua unaenda kumpa mazingira magumu sana yule mtoto ambaye utaenda kumzaa baadaye. Kwa sababu mwanaume hakuwa tayari kuzaa na wewe, hakuwa tayari kukuoa, hakuwa tayari kufanya chochote na wewe zaidi ya mapenzi tu, kama tukutane, tu enjoy basi, mambo mengine hayapo. Wakati huo labda unaweza kuwa umebeba hata hiyo mimba, anakuambia katoe bwana, mimi siko tayari kuzaa. Yaani mwanaume akishakwambia hivi, jue kabisa huyu sio wa kwangu, usimng'ang'anie, achana naye.
Kuna chako.
Umebeba mtoto, umeamua kuzaa, pambana. Pambana mwenyewe, usimng'ang'anie mtoto wa mtu kumlazimisha, mimi lazima unioe, nimebeba na mimba yako. Au ndio ushaona tena mwanaume nyumbani kwake kupo vizuri, ana kila kitu, ana sabufa pale pembeni, TV ukutani imening'inia, tena unataka kujipeleka, kujilazimisha ukaolewe. Anaweza akakuachia hata hicho chumba kaondoka akatafuta chumba kingine. Kwa mabinti, msilazimishe kuolewa, msilazimishe kubeba mimba kwa sababu eti unataka kuolewa na mwanaume unayempenda. So wa kwako. Subiria wa kwako aje.
Sister akasema vizuri sana. Akasema mabinti tusing'ang'anie wanaume watuoe. Yaani umekutana na mkaka, mmependana, hamjazungumzia masuala ya ndoa wala masuala ya mtoto. Acha kujibebesha mimba. Alafu kwa bahati mbaya ukabeba mimba, sio lazima uolewe. Kubeba mimba sio kigezo cha kuolewa. Utakuwa singomaza ambaye ana majuto. Kwa sababu gani? Kwanza umezaa bila makubaliano, na baba pia akitaka kuleta matumizi hutapokea, kwa sababu nia yako haikuwa mtoto, nia yako ilikuwa uzae mtoto ili kupitia yule mtoto uolewe. Sasa maana lengo lako lisipotimia utakuwa na nini? Na kisirani. Kwa hiyo sister kamaliza vizuri sana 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 sana. Hii ni usichokijua utakijua. Niko Mbezi huku kuna watu ni smart sana jamani. Yaani unaongea na watu mpaka unafurahi sana. Napapenda sana huku. Na QTV kwa kweli kwa hili mmetisha. Mambo jamani, akatoto ndo kanasuka hapa, kateja kazuri. Mambo mzima.
Poa, mzima.
Kwa nini umekuja kusuka hapa, saluni zote hujaenda?
Kwa sababu ni saluni yenye huduma nzuri.
Wow. Anasuka vizuri dada watu.
Ndio.
Hapo ana upendo.
Kabisa.
Nimemwona hata sauti yake nzuri. Hakusumbui.
Hasumbui.
Una mpenzi?
Hapana.
Jamani, una miaka mingapi?
18.
Unasoma?
Ndio.
Chuo?
Hapana, form 6.
Form 6. Wow.
Ndio.
Hongera sana mdogo wangu.
Asante.
Kama bado unasoma kwa kweli, endelea kusoma. Masuala ya mapenzi yaache. Mapenzi yanachanganya na shule hayapendezi, au sio?
Ndio.
Nyumbani unaishi na baba na mama? Hongera.
Asante.
Ushawahi kusikia wanaume ambao wamelelewa na mamao tu, au ushawahi kusikia neno mtoto wa mama?
Ndio.
Watoto wa mama kwako unawachukuliaje?
Watoto walilelewa katika mazingira ya kudekezwa sana.
Kudekeza sana. Wanadeka sana.
Ndio.
Unaweza kuwa ukishakufikia sasa, kwa sababu ndo unaelekea kwa sasa hivi form 6 unaenda chuo, ukishafikia sasa wakati sasa wa kuwa na familia, unaweza kuolewa na mtoto ambaye amelelewa na mama yake tu.
Ndio, unaweza.
Na ndio wanajali.
Wanatofautiana kwa malezi. Ndio.
Lakini kuna vitu tunafanana sisi watu wa mama. Watu wa baba hawana shida.
Wapo ambao wenye shida, kuna ambao hawana shida.
Wewe unafikiri wenye shida ndio wengi au wasiokuwa na shida ndio wengi?
Wasio na shida ndio wengi.
Wasio na shida ndio wengi. Kwa hakuna tofauti ya kati ya kijana ambaye amelelewa na baba na mama na kijana ambaye amelelewa na mama yake tu. Hakuna kabisa.
Hamna tofauti kubwa.
Waambie neno vijana ambao wamelelewa na baba zao na mama zao tu. Tupe neno letu kama la pongezi, kama kutushauri.
Kwamba hongereni pia kwa malezi mliopata, na pia wawe watu wa kujali kama watoto waliolelewa na wazazi wote.
Tusichukie wa baba zetu.
Ndio, mwapende ndio.
Wewe ni mtu wa Arusha? Jamani, mtu wa Arusha. Yaani mnafanya kwanza kile kilichoko mbele. Kama ni pesa itafutwe hela.
Itafute la kwanza, mengine atakuja tu.
Hongereni sana.
Asante.
Sina la ziada kwa saluni ya dadangu. Dadangu hapa panaitwaje hapa? Saluni. Lucy Point Saluni. Ukifika Kimara Baruti ukishuka mwendo kasi, unakuja mkono wa kushoto eh? Ni mkono wa kushoto utakuta Lucy Point Saluni. Hapa ise utasukwa vizuri, kuna rasta zinauzwa hapa, utasukwa utapendeza, kuna binti wazuri wako hapa. Yaani utaenjoy, utaenjoy, utaenjoy. Mama yuko kazini, Lucy yupo kazini. Hakuna kulala, ni kulijenga taifa. Tuna mteja wetu hapa. Mrembo. Ngoja niongee na huyu mrembo pia hapa jamani. Yaani ukiwa hapa Lucy Point ni hivi, unaongea na watoto wazuri weupe wanajikata nywele wenye mambo.
Oh, mzima.
Mzima za wewe.
Salama.
Wewe ni mzuri.
Asante.
Ushawahi kusikia neno mtoto wa mama?
Yes.
Ni watoto aina gani?
Wanadeka deka.
Unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtoto aliyolelewa na mamake tu?
Yeah, inawezekana.
Inawezekana. Watu wanasema kwamba binti kijana aliyolelewa na mama yake tu, kwanza ana sifa kuu moja. Kwanza hawezi kuwa baba mzuri, hawezi kuwa mpenzi mzuri, wala hawezi kuwa mume mzuri kwa sababu amejazwa sumu sana na mama yake. Ni kama anamjua mwanamke kwa njia fulani hivi ambayo kila mwanamke akimwona huyu bwana ni wale wale. Yaani anakuwa hawezi kuwa mume mzuri. Wengi wanaamini hivyo na baadhi yao pia wanaonekana hivyo kwa sababu kuna mastaa wengi pia ni wamelelewa na mamao tu, unaona hawajali sana wanawake. Kwako hii imekaaje?
Hata mimi pia nimelelewa na mama tu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hata kama yeye naye amelelewa na mama yake, sidhani kama hiyo inaweza ikawa ndo sababu kwamba amelishwa sumu na nini, kwa sababu inategemea na malezi ya mtu.
Ambao wanadeka sana.
No, ni kawaida kwa sababu amelelewa na mama yake. Sasa asipodeka kwa mama yake atadeka wapi?
Si hata mko ndani sema nampigia ma.
Eh?
Mko ndani sema mimi nampigia ma bwana. Na wewe kwa ma.
Hamna shida. Hamna shida.
Unataka kufanya kitu nakwambia ngoja tumwage ma kwanza.
Hamna tatizo.
Unakubali.
Eh.
Kwenye malezi yako uliolewa na mama yako, kaka zako walikuwepo? Una kaka zako?
Na kaka ya.
Wameoa.
Ameoa.
Na yuko fresh na mkeo.
Yeah.
Hana zile kudeka lete makisikisi kwa mama. Na unamwona mkweo.
Hapana. Hapana.
Imagine mimi mpaka sasa hivi sijanywa chai, like seriously ma.
Hapana.
Sawa naweza kweli?
Hapana.
Mama alikuwa na nini, yani strong.
Yeah, she's strong kwa kweli.
Kazi kazi.
Na ametulea vizuri, kwa hiyo tunaamini kwamba watoto wake pia na sisi tutaenda kuwa mfano bora kama yeye.
Yeah.
Yeah.
Umeolewa wewe?
Hapana.
Lakini una mchumba.
Hapana, niko single.
Are you serious?
Eh.
Jamani, eti huyu mtoto mzuri hivi yuko single. Hivi kweli? Wanaume mnafeli wapi? Huyu anakuaje single sasa? Alafu akianza kutuambia sijui nini mnasema nini jamani? Wanaume wa daa tukoje? Hizi chips kweli au nini sasa au ni nini? Maisha. Maisha gani unayotafuta? Mtoto huyu mweupe hivi kabisa. Alafu au bwana unadanganya.
Ni kweli.
Are you single?
Yeah, I'm single.
Mbona ni mzuri hivyo?
Nashukuru.
Wakaka wanafeli wapi?
Tuwaulize kwa sababu nyewe ndo mnaoa, nyewe ndo mnajua.
Au ile tunatafuta maisha tunatafuta. Ah, au nyewe kwa sababu nyewe mnataka nini? Sema mnataka mwanamume mwenye pesa. Tunaogopa.
Hapana, pesa zinatafutwa.
Kweli.
Pesa zinatafutwa. Kwa hiyo sio sababu ya kusema eti kwamba unataka umpate mwanaume mwenye hela. Pesa zinatafutwa.
Vijana wengi sasa hivi hawaoi. Na wengi vijana wengi hawaoi, na vijana wengi wa kizazi kutoka kuanzia 94 hapa 95 96 hapa.
Sijai.
Tuseme tu ule ukweli, kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao wamelelewa upande mmoja, na mtoto akishalelewa upande lazima atakuwa tu na mama yake. Nafikiri labda wamama hawatufundishi sana kuoa sana.
Hapana, sidhani kama hiyo ndo sababu. Kama ina maana kama isingekuwa, yani ingekuwa kama mama wanatufundisha sisi tusiolewe au wanaume wasioe, sidhani kama kungekuwa kuna watu wengine wanaoa. Yeah.
Wanao.
Kuoa ni uamuzi wa mtu mwenyewe, au kuolewa pia ni uamuzi wa mtu mwenyewe. Yeah.
Uko tayari kuolewa?
Yeah, nikimpata mtu sahihi naolewa.
Ah, sasa nimegundua kwa nini una mpenzi na kwa nini uolewi. Hiyo sahihi. Mnataka watu wa namna gani ndugu yangu?
Sahihi sio lazima yani awe perfect, sababu no one is perfect.
Yes.
Yeah.
Ila vigezo awe na nini?
Siwezi kusema.
Ah, sema bwana, tushare na watu. Ah, sema kitu gani?
Awe mcha Mungu, ana upendo, ana heshima, basi.
Kwani hivyo vitu virahisi sana kaka wengi Dar es Salaam tunavyo.
Sidhani.
Eh? Mimi namcha Mungu na upendo na hofu.
Wakaka wengi wa Dar es Salaam mnapenda sana kwenda kidimbwi.
Hamna bwana, mimi sipajui. Ni wapi?
Mwenyewe sijawahi kwenda.
Mimi sijawahi kwenda, sipajui.
Mimi mwenyewe sipajui pia vile vile.
Serious.
Yeah.
Au unatuangalia kwa muonekano, huyu sio muoaje, huyu hamna muoaje, hamna mume hapa.
Kwa wasiwasi. Naam.
Mnasemaga hivyo. Nataka mtu fulani avae mashati marefu, asivae jeans.
Hamna. Hamna.
Kweli. Haya, waambie sasa, waambie vijana ambao wamelelewa na mama, wanaitwa watoto wa mama na hawajali wanawake.
Hamna.
Hawa wao kabisa hawajali wanawake, wanachezea wanawake. Hiyo yuko na huku, huko na huku. Yaani hivyo. Hebu wape neno.
Inawezekana labda ni makundi. Sidhani kama mzazi wake atakuwa amemfundisha kwamba asiwajali wanawake, kwa sababu anaamini amelelewa na mama. Kwa hiyo kama amelelewa na mama, ina maana mama yake ni shupavu. Kwa hiyo anapaswa kumheshimu mwanamke kama alivyomheshimu mama yake.
Yeah.
Yes.
Kwa waheshimu wanawake kama wanavyoheshimu wanaume.
Kama mama zao walivyowalea mpaka wamekuwa watu wazima wanajitambua. Yeah.
Dada anasema umelelewa na mama yako wewe kijana wa kiume kwa sababu mama yako ni shupavu. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uwaheshimu sana wanawake kwa sababu unajua ile feeling ya mwanamke, unajua mwanamke anavyojisikia akiachwa peke yake au anavyokasirika, anafanya nini. Muda mwingi umekaa na mama yako. Dada akaongea vizuri sana. Umelelewa na mwanamke shupavu, lazima uwe kijana shupavu, ujali, upende, vitu kama hivyo. Jamani, wewe ni mzuri.
Asante.
Hii ni QTV, usichokijua utakijua. Tuko Kimara. Nimependa sana leo. Naitwa 2S aka Kantu, Kantume, Kanseme, Kansingizie, Kanihurumie, Kanipe, mtoto wa Mama Baraka, dhaifu sana. Nawapenda sana wanawake na waheshimu kwa sababu wao ndio wamenifanya nimekuwa hivi.
Usichokijua
Utakijua.
Utakijua.